Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu katika YouTube yetu, katika channel yetu, usisahau kusubscribe hapo chini ili faida kama hizi uwe unazipata, na ili faida hizi ukishazipata uwape na wenzako. Ndio maana mimi sadaka yangu nakupa wewe unayeniangalia na unayenifuatilia katika mtandao wangu. Na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuiangalia na kuifafanua Suratu As-Sajda. Sura hii ina maajabu makubwa sana na ina fadhila nyingi sana na ina fadhila nzuri. Ni fadhila gani hizo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Sajda a'tahu Allahu min al-ajri bi'adadi hurufiha 10 marrati, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Hamim, yani suratu Sajda, mtu yoyote atakayesoma suratu Sajda mara moja, basi a'tahu Allahu min al-ajri bi'adadi hurufiha 10 marrat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu sawa na herufi zote zilizokuwemo katika suratu Sajda. Kila herufi moja ambayo imo katika suratu Sajda, Allah anakulipa thawabu 10. Sasa ukiangalia suratu Sajda mwanzo mpaka mwisho ina herufi ngapi? Bila shaka kutakuwa na herufi nyingi sana na thawabu nyingi sana utapata kupitia suratu Sajda. Ukiisoma mara moja tu ile, kila herufi moja Allah anakulipa thawabu 10. Kwa idadi ya herufi zake zote, thawabu zake ni nyingi sana. Hii ndo faida kubwa ambayo inapatikana katika suratu Sajda. Ili uwe ni mtu mwenye kupata faida, basi dumu na Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul qur'ana fa innal qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, someni sana Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuja kumwombea yule mtu ambaye aliyekuwa akiisoma sana hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Qur'ani itamwambia Mola, e Mola wangu, hakika huyu mja wako nilikuwa namzuia mimi kufanya kazi mchana, usiku alikuwa halali, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Allah anakusamehe madhambi yako kwa kusoma sana Qur'ani. Na hii suratu Sajda ukiisoma mara moja tu, basi kila herufi moja katika sura hii Allah anakuandikia thawabu 10. Ukimaliza sura nzima, sijui utakuwa na mathawabu mangapi utayapata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe, chini hapo kuna maandishi mekundu ili fadhila kama hizi uwe unazipata, na pia usisahau kushare ili wenzako wapate faida. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie minalladhina yastami'una alqawl fayattabi'un ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.